Mwandagasi,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Huku mimi niliko huku Odessa niko kama sipo, lakini tulikuwepo huko tutokako huku.
unaendeleaje? Mhm. Mm.
Mambo huku ni magumu zaidi.
Mm.
ZELENSKY amesema kwamba hapeleki, amesema hatapeleka wanajeshi wake 80,000 kama tu hatapata vifaru 300 si 400, ndege 200, risasi milioni 5. Amesema hatapeleka, japo anapambana, japo anapambana.
Sasa swali ni moja.
Hey.
Vita ni vya kwake au vita ni vya hawa nao washurutisha kuwa mimi sipeleke wanajeshi msiponipa? Kwani asipopeleka wanajeshi, mfano hao wakaamua wakakataa, hao wanaompaga silaha sijui Marekani sijui Ulaya huko sijui nini, wakigoma kuwa basi sisi hatukupi, kwao yeye atakubali afe aje avamiwe?
Mwakilembe, vita sio vya ZELENSKY.
Aha.
ZELENSKY ni kibaraka tu, kibaraka wao.
Okay.
Na kiongozi unapokuwa kibaraka unakuwa kama ZELENSKY.
Mhm.
Uko tayari nchi ivurugwe, nchi ipigwe, uchumi ufe, uko tayari tu, kwa sababu wewe si kibaraka.
Eh. Aha.
Na Marekani na Umoja wa Ulaya wameingia vitani bila kujua, kwa sababu wao pia Wajerumani ni vibaraka pia wa Marekani.
Eh. Ehe.
Ufaransa ni vibaraka wa Marekani,
Mm.
Uingereza ni vibaraka wa Marekani.
Mhm. Mhm.
Na Mwakilembe, unaambiwa watu wanajinyonga sana huko Ulaya. Dadangu mmoja yupo huko Ulaya, dada zangu wako wawili huko Ulaya huko,
Eh. Aha.
wameniambia kule mambo ni mukide mukide,
Eh.
mambo kwamba ni ya moto na dawa ya moto ni moto, Mwakilembe.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi wamerudi kwenye makaa ya mawe.
Kama alivyoongea Putin kuwa atawarudisha kwenye ujima.
Lazima aliongea mwezi wa 5 kwamba nyie hamna mtu mwenye uwezo wa kuitenga dunia, kuitenga Urusi, hakuna.
Naamini Urusi. Yes.
Lengo kubwa la vita hivi ni kukomesha uhasama, lakini pia nitawarudisha enzi za ujima.
Aha.
Unaambiwa hapo Denmark walikuwa na migodi ya makaa ya mawe walifungaga miaka mingi sana iliyopita, sasa hivi wameifungua.
Mm. Tena.
Baadhi ya maeneo kama Finland huko, Poland huko wanatumia kuni. Poland ndo kabisa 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 wana hali mbaya sana, lakini hawasemi Mwakilembe, hawazungumzi haya, hawazungumzi nyakati ngumu wanazozipitia, hawazungumzi kabisa.
Aha. Mm.
Unasikia tu maandamano, maandamano. Na unapokuwa kiongozi ukishindwa, ukiona nchi yako Wakenya wanalia maisha magumu,
Eh.
hali imepanda. Ndio kiongozi wanalia maisha magumu, hali imepanda. Wanamlia kiongozi wao ajitahidi basi afanye regulation, apunguze ukali wa maisha nchini Kenya.
Mhm.
Mengine mengi haya yote, mengine mengi unasikia Mwakilembe, si wanatafutana wao kwa wao, si kodi na nini, ni mambo ya ziada. Lakini hali ni ngumu Kenya, na hali sio ngumu Kenya, hali ni ngumu dunia nzima.
Eh.
Tanzania tuandamane,
Eh.
hatuandamani Tanzania.
Mm.
Tanzania sisi hatuandamani.
Kwa nini sasa tuandamane?
Sasa si mama yupo,
Eh.
sasa tuandamana na mama yupo.
Mhm.
Wewe Mwakilembe unaandamana naye mama yupo.
Mm.
Uandamane kwa mama ili unataka nini?
Eh.
Mimi nakuuliza Mwakilembe, uandamane wakati mama yupo?
Unaandamana ya nini sasa?
Ushamuonaga mama amemnyima mwanae chakula?
Hapana.
Umeshamuonaga mama akamnyima mwanae chakula?
Hapana.
Sasa unaandamana, unataka uandamane uende wapi?
Ndo hapo sasa.
Hapo uandamane chumbani kwako.
Ehe.
Unataka maandamano, unaandamana chumbani kwako.
Mm.
Alafu unaandamana kwa mwanasiasa yupi?
Ehe.
Yupi unaandamana naye?
Eh.
Yaani ameshamaliza. Na nilikwambia Mwakilembe au akina Lema wao ni mboyoyo tu, mama ameshawamaliza.
Mama amecheza sana, ana akili sana.
Hawaelewi tu hawa. Nilikwambia wanasiasa wengi ni wajinga tu, hawana akili, ni vibaraka tu, wanawaza matumbo yao.
Mm.
Nilikwambia hawa ni wajinga.
Mhm.
Sio nyie na ni wajinga. Nikamwambia haya mama, nimwambia mtu mmoja, nimwambia na hili nadhani ni Yeriko Nyerere.
Mm.
Nimwambia kwamba mnashangilia shangilia, hamna cha maliziano hapa, ameshawaua kisiasa.
Eh.
So watu hawaelewi. Sisi mama ametukubalia. Amekukubalia wapi? Hajakukubalia wewe mama, maana mama amekuzidi akili wewe. Nakukubalia na kukubalia, hajakukubalia ili wewe. Eti mama karuhusu maandamano, karuhusu nini? Haya maandamano ameruhusu.
Ruhusu mikutano ya nini ya kisiasa.
Maandamano karuhusu.
We wapi?
Mbona hawafanyi hiyo mikutano?
Ehe.
Wanaongelea chochote. Kilichobaki wao ndio wameanza kutukana watu sasa.
Eh.
Umekuja umepewa uwanja sasa, umepewa uwanja wa kuongea sawa eh?
Mhm.
Umeanza kutukana watu.
Mm.
Mwakilembe, ninasema hivi, unapoona nchi ina matatizo mengi sana, shida ni uongozi.
Mm. Mhm.
Hata Watanzania hawa nawaona hawa, hali ikiwa mbaya wataandamana, hali ikiwa nzuri aandamane kwa lipi?
Mm. Ehe. Eh.
Tunaingia kwenye mfumo wa tupo kwenye kipindi, tunaingia kwenye mwezi wa mavuno.
Eh.
Mwezi wa nini? Wa mavuno mashambani huko, 70% wakulima.
Wa mavuno. Mm.
Mwezi wa mavuno Mwakilembe.
Eh.
Kenya walimi, mgogoro nyingi, siasa nyingi, visasi, ukabila.
Ndio.
Ukabila Tanzania ulimalizwa na Julius Kambarage Nyerere.
Mhm. Yes.
Sasa Wakenya wamekoma ukabila. Wao ni Mjaluo. Vita ni Wajaluo, ni Wajaluo wa Kikuyu.
Wakikuyu.
Hawako madarakani au Mwakilembe?
Eh.
Hawako madarakani.
Mm-mm.
Kwa nini huyu ni Mjaluo?
Ni Mkalenjini huyu.
Sasa haiwezi kupoa ile nchi kwa sababu tayari yuko madarakani ni mtu ambaye anatoka kwenye makabila madogo.
Eh.
Kalenjini ni muunganiko wa makabila saba madogo madogo, wengi ni wakulima, wasomi wako nje, wamwenye nchi wako nje.
Mhm.
Mkikuyu ni mfanyabiashara, Mjaluo ni msomi, anataka awe Ikulu na nini, ni msomi.
Mm.
Sasa wote wako nje, ameingia mtu ambaye ni Mkalenjin ambaye ni kabila dogo, Wajaluo hawataki.
Mm.
Na Ruto sasa naye anakimbia nchi.
Aha. Tena
Sasa anakimbia nchi hivi, Mwakilembe anakimbia nchi.
amekimbiaje bwana?
Sasa ameenda wanasema ana ziara huko za siku 4.
Sasa si ni ziara, kwani ndo kukimbia nchi?
Sasa wale wenyewe wanataka msaada. Ujerumani mwenyewe anataka asaidiwe na China. Uingereza anakimbia China. Australia anakimbia China. Wote Ufaransa anakimbia China. Wale wenyewe wanataka msaada. Unaenda kufanya nini? Wanaenda kufanya nini?
Si ni ushirikiano.
Ameenda kufanya nini? Mimi nakuja Mwakilembe, Ruto kwake huku Kenya kuna maandamano.
Eh.
Yeye ameenda Ujerumani, ameenda kufanya nini?
Si ni ushirikiano alafu kuwaomba jamani, kule tumeandamana mtusaidie.
Anamwomba nani sasa? Mjerumani, Mfaransa?
Ni Mjerumani sijui ni Mfaransa, si wote hao nawaomba waje wamsaidie.
Kwa ameenda kuomba hela.
Kwa nini ameenda kule wakati huku nchi inawaka moto huku?
Unaendaje nje wewe? Mwakilembe, hivi Magufuli alikuwa anasafiri?
Hapana.
Ya Mwakilembe, Afrika hii Afrika ina changamoto kubwa sana. Nchi yako imetangaza maandamano makubwa nchini mwako.
Mm.
You as a president, how dare you leave the country?
Aha.
Wewe ndio tumaini, wewe ndio tumaini. Unajua Mwakilembe ndugu yangu. Yaani siku maandamano rais anakuwa pipa.
Eh.
Inaingia akilini Mwakilembe.
Ndio hivyo kaamua utamtaka. Kwani bwana Mpoki, kwani kwanza angalia kama nchi ya Nigeria. Nigeria wamechagua ni babu, yani ni mzee.
Nasikia P Square amesema wanahama mazima.
Eh.
Wanatafuta viwanja, sema na wenyewe pia washakuwa brainwash.
Uh-huh.
Wewe ni mkulima mkubwa, una pesa, hujapenda rais anaingia madarakani, unaenda kununua uwanja Uingereza. Uingereza yenyewe ishachoka, ina hali mbaya, hali bei ziko juu. Watu Afrika Mwakilembe bwana, Afrika bwana, yeah.
Ndo hiyo sasa ninataka.
Au mimi ninaona vibaya Au mimi nakosea?
Hapana, wewe ukosei, ndio hicho nitaka kukuambia. Kwanza Nigeria wameweka babu ndo aongoze nchi. Haya, babu mwenyewe ile kutangazwa tu kuwa ni ameshatangazwa na ameapishwa kuwa rais, anaenda kupumzika unini huko Ufaransa na nini London. Sasa can you imagine? Yani unaenda kupumzika kwa kazi ipi? Afrika tutaipeleka wapi kwa namna hiyo? Yani ameapishwa na kutangazwa kuwa ndio rais wa Nigeria, unaambiwa hapo hapo kapanga safari ya kwenda Ufaransa, kaenda London na ataenda na London pia kwa ajili ya kupumzika. Can you imagine?
Mwakilembe, Magufuli alikuwa anafanya kazi kubwa sana.
Mm.
Unamsikia Kigoma, utamsikia Dodoma, utamsikia yuko Nyanza huko, utamsikia yupo Tabora, utamsikia anaungurumia si wapi huko, utamsikia anaungurumia wapi, kwa sababu ili wananchi wasiandamane lazima uongee nao Mwakilembe, lazima uwatembelee Mwakilembe, lazima usikilize kero zao kwanza, uzungumze na wananchi wako wakuelewe vizuri.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm.
Wataandamanaje?
Haiwezekani.
Huyu mmoja hapa Kenya amekimbilia Ulaya, wewe nchi yako ina maandamano, unakimbilia Ulaya.
Eh.
Maana ni kwamba wewe automatically hufai kuwa kiongozi, wewe ni kibaraka. Na mimi nikwambia mwanzo Uhuru huyu Ruto hana uwezo wa kuongoza Kenya.
Eh. Ah.
Nilikwambia Mwakilembe hapa hapa IBM hana uwezo na hata aongoza Kenya kwa amani. Nilikwambia hapa hapa.
Mm. Mm. Nakumbuka.
Incompetent, akili ndogo,
Eh.
akili ndogo. Alienda alivyopata naye urais kidogo tu, tukamsikia Uingereza, tukamsikia na kuzikapi, tukamsikia si wapi. Sasa hivi kaenda yuko Ulaya huko, nchi yake huko inaumia maumivu ya maandamano.
Eh.
Alisema Chinua Achebe, mwandishi mmoja kwenye kitabu chake kinasema, the beautiful ones are not yet born.
Mhm.
The beautiful ones are not yet born.
Ikimaanisha?
Viongozi bado hawajazaliwa.
Mm.
Hicho kitabu hakimaanishi wanawake wazuri hawajazaliwa bado. No.
Mm.
Bado tuna tatizo la viongozi.
Mhm.
Viongozi bado. The beautiful one are not yet born.
Mm.
Kuna bwana mmoja akaandika kitabu kinaitwa The Enemy of the People.
Mhm.
Enemy of the People.
Of the people.
Anazungumzia sasa ya uongozi.
Eh.
Enemy of the People. Mambo ya uongozi.
Eh.
Kuna bwana mmoja naye akaandika kitabu kinaitwa The Man of the People.
Uh-huh.
Yeah. Wakilembe vitabu vya zamani sana, lakini watu hawavisomi.
Ndio.
Kuna Songs of the Lawino, kuna Kilio Chetu, kuna Usiku Utakapokwisha,
Eh.
kuna Joka la Mdimu.
Ndio.
Sawa, lazima hii ni fasihi inazungumzia masuala ya uongozi mtupu na maisha magumu, ili viongozi wote wasome ya mambo.
Eh.
Mwakilembe, hali ni tofauti sana,
Mhm.
hali ni tofauti sana.
Ndio.
Na hicho kinachoendelea huko nchini Kenya ndio kinachoendelea huko Ujerumani, Ufaransa,
Maandamano.
maandamano.
Mm.
Na maandamano Mwakilembe, haya sio maandamano, yale ni vita.
Mm. Mhm.
Kinachoendelea huko sio maandamano, ni vita Mwakilembe.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia huko nchini wapi, ukiangalia hapa Ujerumani hakufai.
Eh. Uh-huh.
Ufaransa watu zaidi ya milioni 5 waliingia mtaani.
Eh.
Milioni 5 wameingia mtaani.
Mhm.
Ukienda huko taifa la Mungu la Israel, watu wengi wameingia mtaani.
Mm. Mhm.
Ukienda huko maisha magumu kwa wanadamu, na wametaka wenyewe.
Eh.
Shida kubwa ni viongozi wao. How comes kuna rasilimali, unagombanaje na mtu mwenye rasilimali?
Ajabu.
Kama una kitu mama, unakwenda kugombana na mtu ambaye mwenye rasilimali,
Mhm.
unalipua mpaka bomba la gesi. Mwakilembe, watu hawa wazungu hawana akili Mwakilembe, ile ni mifumo tu.
Mhm.
Bomba la gesi ambayo inakuingizia gesi kwako unalilipua.
Eh.
Sasa hivi gesi hiyo hiyo unapewa kwa shida.
Hapo sasa.
Gesi hiyo hiyo ya Mrusi ambayo walikuwa wanapewa bure, gesi hiyo hiyo ya Mrusi wanapata kwa shida.
Wananunua China, wananunua India, na unaambiwa Marekani anapeleka gesi pale Ulaya.
Eh. Wakati eh.
Gesi ya Marekani ni mbovu, ya hovyo, haifai, hawaitaki, alafu ni bei.
Chafu.
Wanasema utajua hujui,
Eh, eh.
alafu ni bei Mwakilembe.
Eh.
Sasa wanalalamika, oh, gesi ya maana aliwaambia gesi nitawapa gesi, msijali, gesi sio nitawapa.
Eh. Mhm.
Sasa tutaishije huku mzee wetu huyu jamaa amefunga koki. Jamaa amefunga koki, mna kwanza lipue ile bomba, hata mwa asifunge tu koki, lipue na bomba hilo.
Eh.
Kwa mzee kwa anasema tulipue bomba, lipue bomba.
Na huyo ni Olaf Scholz huyo.
Nishozi huyu wetu ndio kansela wa Ujerumani.
Kipara asiye na akili.
Mwenzake nani anaitwa huyu nani huyu Angela Merkel.
Mm.
Angela Merkel ametumia miaka 15 kujenga uhusiano kati yake na Urusi.
Ehe.
15 years, miaka 15 ya Angela Merkel anajenga Urusi, anajenga Ujerumani, ananufaika na Urusi. 15 years of age.
Ehe.
Anakuja kiongozi Mfalme Yusufu, mjinga, ni mjinga, anaua uchumi
Ndio.
mpaka bomba analipua.
Eh, eh.
Marekani kalipua bomba ili auze gesi yake. Gesi yake yenyewe ya hovyo, gesi ya kipumbavu,
Chafu.
gesi ya Marekani uchafu.
Mm.
Wameanza gesi ya ovyo hii, wamerudi kwenye makaa ya mawe. Au kwenye makaa ya mawe Mwakilembe.
Eh,
Tuliwaambia kwamba Marekani anamuingiza Ulaya kwenye mkenge mwaka jana, Ulaya anaingiza mkenge.
eh. Ndio.
Watu waelewi. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Ndio.
Mwingine basi ni katika mengineyo.
Sawa sawa.
Tualike Wakulungwa ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mhm.
Pia watafute vitabu wasome.
Yeah.
Kuna maarifa zaidi ya haya.
Mhm.
Maarifa yamefichwa kwenye vitabu.
Kabisa.
Siri ipo ndani ya vitabu.
Mhm.
Kipo Mwakilembe cha Afrika, chimbuko la ustaarabu na nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Vipo vitabu, wapige namba 0762155025.
Mm. Mhm.
Mimi nakushukuru sana Mwakilembe.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.